Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Timu tumefika jana jioni na leo hatujakuwa na session ya mazoezi kwa sababu uwanja wa Jamhuri ni uwanja ambao tunaufahamu. Kwa hiyo tulipomaliza maandalizi yetu wakati tuko Dar es Salaam, na ukiangalia nature ya uwanja wa mazoezi ambao tunafanya na nature ya uwanja ambao tunakwenda kucheza nao haina tofauti, yani wote ni ule ule nyasi asilia. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya leo kuingia kwenye mazoezi. Kwa hiyo tukawapa muda wachezaji wapumzike, wakati huo wakijitrain au wakitrain kila mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwa maana ya kila kitu kimekwenda vizuri na wachezaji wote wako vizuri. Kwa hiyo tunasubiri muda na wakati hapo kesho tuingie uwanjani tukapambanie pointi tatu. Kwanza hatuwezi kukutana na Barcelona ya Bongo, sio labda kukutana na Ruvu Shooting kwa sababu ukiangalia kwa linki huwezi kufananisha Ruvu na Barcelona. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tukisema tujiandae kama tunakwenda kucheza na Barcelona ya Bongo, wanaweza wakaumia zaidi. Kwa hiyo maandalizi yetu ambayo tumeyafanya, tumejiandaa tunakwenda kucheza na Ruvu Shooting. Kwa hiyo na tunafahamu mchezo utakuwa na ushindani. Kwa hiyo ushindani huo sio ushindani kwa sababu ni Barcelona. Unajua Barcelona ni level nyingine. Yaani ni Barcelona unaweza ukaita kama ukaifananisha labda na KMC hivi, naelewa eh? Timu ambayo ipo katika matawi ya juu, timu ambayo ina uwezo, ina wachezaji wenye quality nzuri, ina wachezaji ambao kwa sasa hivi hawaimbi wimbo wa kuomba dua la wasishuke daraja. Ni timu ambayo sasa hivi inapambania ifanye vizuri kumaliza kutoka nafasi ya 10 na kwenda katika nafasi nyingine. Kwa hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi nyingine, angalia Barcelona iko nafasi ya ngapi, alafu ndio uje iko na Ruvu Shooting. Kwa hiyo nasisitiza tukisema tujiandae, Hitimana atengeneze program za kwenda kucheza mechi ya kesho kama tunacheza na Barcelona, wanaweza wakachezea kipigo kitakatifu ambacho nadhani tangu wameanza kushiriki ligi kuu hawajawahi kukutana nacho. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba ni Mwenyezi Mungu atuamshe salama hapo kesho, panapo majaliwa tukacheze mechi tupate matokeo mazuri. After all kesho tunahitaji tuwaambie kwamba walipaswa wabaki katika uwanja wa Uhuru na sio kutoka kwenye uwanja wa Jamhuri, kwa sababu wanaweza wakajutia mara mbili. Angalau uwanja wa Uhuru kidogo tungesema, lakini kwa huku yani ni lazima tuwe kama Mandonga, yani Uhuru tungewapiga kile kipigo cha Uhuru lazima tukihamishie kuja kuwapiga katika uwanja wa Jamhuri hapo kesho.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.